Ni zaidi ya mwaka mmoja tangu soko la kisasa maarufu Machinga Complex lililopo makao makuu ya nchi Dodoma kuanza rasmi kutumika. Takriban wachuuzi 3500 walihamishwa kutoka maeneo mbalimbali ya mji. Wengi kati yao ni wale waliokuwa wakifanya biashara katika barabara hii ya Nyerere Square.
Mwaka jana ndio tumehamia katika soko hili la Machinga Complex. Namshukuru Mungu, mafanikio ni makubwa katika soko hili. Kwanza nakaa kivulini, maana mwanzo machinga alikuwa nakaa juani, lakini hapa nafanya biashara zangu kwa raha, niko comfortable kabisa. Niko kivulini na nafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka muda naotaka kufunga. Huko nyuma nilikuwa nafungua biashara saa 10 mpaka saa 1 kwa sababu ni gizani, ni barabarani. Lakini hapa nafungua asubuhi, muda wa kufunga haujulikani mpaka pale ninapojisikia. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Kwa changamoto huwezi ukaziita changamoto kwa mtu ambaye amezoea biashara muda mrefu. Mimi sijaona changamoto kubwa kwa sababu biashara kama ni wateja, kuna wakati wanapatikana, kuna wakati wanapungua, sio kwamba hawapo kabisa. Hiyo ni kawaida kwenye biashara.
Mwanzo tulipokuwa tukifanya biashara kwa uhalisia ni kwamba kwanza kabisa tulikuwa sio rasmi, kwa sababu tulikuwa tukifanya maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya bila kuwa na, yani unafanya biashara lakini unakuwa na ile hofu ya kwamba vipi kesho itakuwaje. Lakini kwa sasa ni tunashukuru kwamba tuko sehemu ambayo ni rasmi, ukijua hata ukienda kulala kesho unarudi ukija sehemu rasmi. Changamoto za biashara pia kule ilikuwa ni sehemu ambayo ni sehemu ya jua, haina kivuli, mvua ni ya kwako, jua ni la kwako. Kwa kweli kabisa niseme najisikia furaha na najihisi kuwa na amani kwa sababu nafanya biashara sehemu ambayo ni yenye uhakika na sasa hivi natambulika pia. Nje ya kuwa ni uhakika lakini pia natambulika kwa sababu kama mimi ni mfanyabiashara ambaye najulikana ni machinga ambaye yuko Machinga Complex D33. Ukienda hata kwenye mfumo ukiambia D33 atakwambia D33 anapatikana Prosper John Malia, utampata.
Ingawa idadi kubwa inafurahi kupata mazingira rafiki ya biashara, lakini sio wote wenye ndoto ya kusalia hapa.
Nilitoka Majengo kulikuwa na biashara, ila kwa huku hapana biashara kivile, ila japokuwa hatukosi za kula, ila ndo hivyo daladala tumeletewa, lakini hazishushi, zinashusha na kuondoka, hazipaki. Natamani kweli kurudi Majengo kwa sababu kule kulikuwa na daladala, kwa hiyo biashara ilikuwa ni nzuri, tulikuwa tunauza. Ila huku changamoto, angetuletea daladala biashara ingekuwa nzuri kama Majengo ilivyokuwa. Maana daladala ndo kila kitu. Daladala za Nkungu mnadani ndo zina hela, lakini za mipango wapi hazina hela. Kwa angetuletea hizo daladala tungekuwa na biashara.
Hii ni mojawapo ya barabara kuu za jiji la Dodoma. Taswira ya barabara hii mwanzoni ilizoeleka kuwa na idadi kubwa ya wachuuzi waliokuwa wamejipanga pembezoni mwa barabara na bidhaa zao. Ingawa wachuuzi wamepokea hatua hii kwa furaha, lakini wanataka uboreshaji zaidi ufanyike. Mradi huo uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 9.5 ulilenga kupunguza msongamano wa mji na uchafu unaozalishwa kutokana na shughuli za uchuuzi. Awali lililalamikiwa kwa kukosa kituo rasmi cha usafiri wa daladala zinazotoka na kuingia mjini, na baadhi ya wachuuzi kuhisi wanadhoofishwa kibiashara. Mbali na changamoto kadhaa, lakini serikali inakiri kuwa hatua kadhaa zimepigwa na hasa kulifanya kundi la machinga kuwa sehemu rasmi.
Ikiwa wana sehemu rasmi ya kufanya biashara, na hiyo sehemu rasmi ina kumbi za mikutano, kwa hiyo tuna nafasi ya kuwafundisha wakiwa pale site. Ikiwa tumewaunganisha na taasisi za fedha kwa kiwango ambacho wana windows za kuweza kuwakopesha. Ikiwa wana maeneo nadhifu na kwa hiyo threat za maradhi kutokana na kutembea kwenye jua kali, vumbi na kadhalika, wameepuka yote hayo. Wana kila sababu ya kuota kuwa na biashara kubwa na mitaji mikubwa na maeneo yao binafsi ya wao wenyewe kujiendeleza. Lakini huduma zingine sasa zimewafuata kama hizo za stendi, huduma za fedha kwa maana ya ATMs na mawakala wamesogea hapo. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwamba Tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais, yalihitaji kiwango fulani hivi cha tahadhari kwa kundi tunaloshughulika nalo, lakini pia maono mapana ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo tuweze kuyatafsiri vizuri. Kwa nafurahi kuona kwamba tumefikia nadhani mahitaji yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyataka kwa ajili ya kundi hili la machinga, na kwamba wako pale comfortably, hawajarudi barabarani. Na unafahamu mwanzo walikuwa na mashaka sana, na hata sisi kwenye serikali nyingine tulikuwa tukihojiana hamtoweza na kadhalika, lakini tumefanikiwa, na kwamba hakukuwa na vurugu wakati wa zoezi hilo, hatukupigana virungu, hatukufanya nini. Kwa hiyo ninafikiri tumeenda vizuri na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hilo.
Nchini Tanzania kumekuwa na utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuondolewa kwa machinga katika miji mikubwa kama sehemu ya kusafisha mji, lakini pia kuwatengea maeneo maalum. Hata hivyo, Samia alikuwa akitilia mkazo kwamba hamahama hiyo ifanyike kwa weledi na staha. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.